Asante kwa kuendelea kwa nasi. Ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Kwa kwanza tuanze na bodi ya ligi kuu hapa Tanzania kwa maana ya TPLB ambayo imemtangaza Ahmed Arajiga kuwa mwamuzi wa kati kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao mchezo huo utazikutanisha Yanga dhidi ya Simba. Mchezo huo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Jumamosi hii majira ya saa 1:15 usiku na kuonyeshwa mbashara kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD ambayo inapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam. Afisa habari wa bodi hiyo Karim Boimanda ametaja orodha ya waamuzi watakaochezesha mchezo huo huku akiweka sababu za kuwateua waamuzi hao.
Mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara, akisaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Mohamed Mkono kutoka Tanga. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam na mwamuzi wa akiba ni Amina Kiando kutoka Morogoro. Hao ndio waamuzi ambao watasimamia mchezo huo wakiongozwa na mechi kamishna Salim Singano kutoka Tanga. Lakini pia masuala yote ya kuangalia utendaji wa waamuzi au utafanywa na referee assessor ambaye ni Sudi Abdi kutoka mkoani Arusha. Baraka Kizuguto ndiye general coordinator wa mchezo akisaidiwa na Jonas Kiwia, wote hawa kutoka Dar es Salaam. Afisa habari wa mchezo kwa maana media officer ni Karim Boimanda kutoka Dar es Salaam. Protocol officer ni Fatima Abdalla kutoka Dar es Salaam. Officer for marketing ni Jerry Temu kutoka Dar es Salaam. Match doctor ni Manfred Limbanga kutoka Dar es Salaam. Security officer ni ASP Hashim Abdalla kutoka Dar es Salaam na Central supervisor ni Ramadhani Misiru kutoka Dar es Salaam. Kwa nini jopo hili la maafisa wa mchezo? Hapa ndipo ambapo wadau wanapaswa kupasikiliza kwa umakini zaidi. Mara zote michezo ya aina hii, michezo mikubwa kama hii imekuwa ikisimamiwa na waamuzi ama maafisa ambao wameonyesha ubora katika msimu mzima. Ukiangalia jopo hili la maafisa wa mchezo wakiwemo waamuzi, match commissioner na maafisa wengine, ni wale ambao wamethibitisha ubora wao katika michezo yao waliopangwa kuiongoza ama kuisimamia katika msimu huu wa 2024 2025. Kwa hiyo kigezo kilichotumika kuteua maafisa hawa wa mchezo ni ubora wao katika msimu husika, namna ambavyo wametafsiri sheria 17 za mpira wa miguu kikamilifu, na kwamba hatuna mashaka nao, na ni jambo la wazi, wadau wanafahamu uwezo hao waamuzi, na kwamba tunatarajia watatusaidia sisi kupata dabi bora kabisa ya Kariakoo ambayo itatamatika bila kuwa na kipengele.
Katika hatua nyingine, bodi ya ligi Tanzania imesema maandalizi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo itawakutanisha Yanga dhidi ya Simba yamekamilika kwa asilimia 100.
Maandalizi yanakwenda vizuri. Tulianza mapema kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe. Tunafahamu sote kwamba ni mchezo ambao unahusisha watu wengi sana, unavuta hisia za watu wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Ni mchezo kioo, ni mchezo ambao unatumika kama alama ya ligi yetu, lakini pia ni mchezo ambao unaiuza zaidi ligi yetu. Kwa hiyo maandalizi yake mara zote yamekuwa ya kiwango kikubwa na cha kipekee, na ndiyo sababu huwa tunaanza mapema. Tunaendelea vizuri na hadi sasa tuseme tumefikia asilimia kubwa ya vitu, kukamilisha vitu ambavyo vinapaswa kuwa tayari, na kwamba kwa mantiki hiyo basi tutarajie sote kupata dabi bora kabisa ya Kariakoo kwenye hiyo siku ya mchezo, kwa maana ya Machi 8 mwaka 2025.
Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi Tanzania, tukizungumza naye leo kupitia Mshike Mshike. Lakini mbali na hilo, tuzungumze pia na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, tusikie kutoka kwao mtazamo wao kuelekea dabi ya Kariakoo Jumamosi hii tarehe 8, na muda huu naungana na Godlisten Muro kusikia kutoka kwake nini anakiona hasa joto linavyozidi kupanda, lakini zaidi hichi ambacho kimefanywa na bodi ya ligi Tanzania. Tayari Pilato wa mchezo huo anajulikana, na hii ni mechi ya ligi kuu ambayo itazikutanisha Yanga dhidi ya Simba. Ndugu yangu, umekuwa ukifuatilia kwa muda mrefu sana ligi kuu. Hatimaye Arajiga ndiye Pilato wa dabi, vipi?
Yes, Kenny, taarifa imetoka leo na maamuzi yamefanyika kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Arajiga kusimama kama Pilato wa mchezo akisaidiwa na Mohamed Mkono na Kasim Mpanga, bila kumsahau Amina Kiando, ni miongoni mwa seti ambazo zimekuwa zikifanya vyema sana kwenye ligi yetu, na hasa kwenye hii michezo ambayo mara nyingi imekuwa na homa kubwa, michezo ambayo imekuwa sensitive sana, inachukua hisia za watu wengi. Mara nyingi anatazamwa aina ya mwamuzi ambaye mara nyingi amekuwa akisimamia kwenye zile sheria 17 bila ya kuwa na madhaifu tofauti tofauti ambayo mara nyingi kwenye mechi zenye hisia kama hizi huwa yanaweza yakapelekea tafsiri ikawa tofauti sana ya taswira ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo hii ni tunasema ni falsafa ya dunia nzima. Mchezo wote mkubwa ambao unachukua hisia za watu wengi mara nyingi kuamuliwa na muamuzi ambaye ameshatengeneza profile bora ya kuaminika hasa katika pande zote. Tazama Arajiga ni juzi tu hapa kwenye hatua ya makundi alikuwa na mchezo wa Berkane dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, kundi aliyokuwepo Berkane pale Morocco, miongoni mwa seti ambazo zilikuwa bora sana, na tayari ameshakuwa anafanya vema pia kwenye level ya CAF. Kwa hiyo ni muamuzi mwenye level ya juu sana ya kuaminika kwenye soka la barani Afrika. Hivyo hata kwenye mchezo huu unaona at least kuna vitu ambavyo ulikuwa unavitarajia na tetesi nyingi zilikuwa kwenye vijiwe mbalimbali wakiamini huyu ndio anapaswa kwenda kusimamia mchezo huu, lakini haimaanishi ndio ilikuwa inawasukuma bodi ya ligi kufanya hivyo. Wao wamejiridhisha kutokana na vitu ambavyo wanaona vinafaa kwenda kufanyika katika mchezo huo, na hasa kuhakikisha tunapata ladha ya mchezo uliokuwa bora ndani ya kiwanja, lakini kiwango cha maamuzi ambacho hakina walakini katika eneo la mchezo. Kwa hiyo ni seti ambayo ndio tutakwenda nayo katika mchezo huu, lakini zaidi sana ni level ambayo mara nyingi tunasema eneo hili la uamuzi linapaswa kufanya katika kiwango cha juu, hasa ukizingatia michezo yenye kariba hii, michezo yenye kiwango hichi, dabi moja kati ya dabi tano bora barani Afrika. Ni level nyingine ambayo Arajiga anaweza kuendelea ku raise zile baa zake katika eneo lake.
Haya bana, umemaliza kila kitu. Sasa kaa hapo, nikukumbushe tu kwamba wakati sisi tunajadili kuhusiana na nani atakuwa Pilato wa mechi ya dabi hapa Azam Media Limited tayari watangazaji wa mchezo huu wanajulikana, na miongoni mwa watakaokuwa wanatangaza kwa lugha adhimu pia ya Kiingereza ni Peter Otai kutoka kule Uganda.
Na yeah. Okay. No. Oh yes.
Naungana naye muda huu moja kwa moja kutoka Uganda, tusikie kutoka kwake maandalizi yake yakoje, na pengine anaweza akatuambia na ni kwa namna gani pia ameandaa AKA, maana huyu ndiye ambaye ama ni muasisi wa Beauty Beauty ile ya Faisal Salum Feitoto Abdalla.
Yeah. Yeah.
Peter, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa. Mambo vipi kaka?
Salama, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, niko bien.
Naona una energy, una nguvu ya kutosha. Maandalizi yako kuelekea dabi yako vipi?
Ah, niko fresh. Mimi natoka kwa kupiga mazoezi. Unajua napiga sana mazoezi zangu. So I've just come back from mazoezi, niko hapa fresh. Nangoja simu yako.
Maandalizi yako yakoje kuelekea dabi? Maana si mechi ndogo na si mechi yako ya kwanza. Hivi ni dabi yako ya ngapi na maandalizi umejiandaa vipi?
Wow. Ha, hapana counts, but maybe more than 8 derby now. Iko 8, about 8 derbies.
Zaidi ya dabi 8 mpaka sasa Zakaria Koo.
Yes.
Kipi cha tofauti umejipanga kuwaletea watazamaji wa soka kuelekea dabi?
Hii derby iko, I can say, iko one of the best derbies hapa kwa Africa because unaona derbies zote kwa Africa iko na vibe ile, iko na mpira mzuri sana. So derby ya Kariakoo, that is Yanga na Simba, iko na vibe yake, iko vibe totally different. So na expect more from this game, na expect ile mpira mgumu sana, iko revenge. Wanaona Simba iko na revenge yake, Yanga iko na bragging rights sahi, iko na rights ile ya golo tano, remember ile golo tano. So Simba right now iko injured sana, wanataka ku revenge over Yanga kwa Saturday. Yes.
Huwa mnakuwa na pressure ya aina gani mnapokuwa na mechi kubwa kama hii ambayo watu wanaitazama ni wengi na kuifuatilia?
Yeah, pressure iko ngumu my brother, kaka, pressure iko ngumu. First of all, unaona iko fans wa Simba and I expect more. And I expect a lot from us. Fans ya Yanga wana expect a lot from us. Federation ema expect a lot from us. So pressure iko kwa fans wa Simba, fans wa Yanga, even broadcaster Azam, we have to do more. Tutapiga ile tuta work sana to impress everybody. So yes, tuko kwa pressure mingi sana to deliver our best.
Naam, kuna pressure kubwa kuhakikisha unachokitoa kinakuwa na ubora mkubwa sana. Ni tukio gani ama ni moment gani kubwa unaikumbuka kwenye dabi zako hizo zaidi ya 8 ambazo umewahi kutangaza za Simba na Yanga?
Yes. Moment yangu, first of all, I cannot lie. I have never been, hapana, I've never been kwa dabi iko kama hii ya Simba versus Yanga. When I enter the stadium, mimi naingia uwanjani and I see all the fans wa Simba wako kwa kona moja, fans wa Yanga iko kwa kona moja. I shiver, mimi na shiver sana, unajua. The Swahili imekataa kukuja hapo, but mimi na shiver sana because it is like an earthquake. Unajua ile earthquake, it's vibration iko mingi sana kwa stadium. So it's so good to be in such a stadium in such a game. But moment yangu, I can say my first derby, ile game ya when Yanga came from behind to win the game by 2 goals to 1, if I remember very, very well, that was actually one of my, yeah, 2-1 was, yes.
Iliisha 2-2, sio? 2-2. Iliisha 2-2.
That was one of my best derbies. I can never forget that. Mood ya ambience, mood ya wa fans was so good. Then at the end of the day, mpira was very good. It was electric. Mpira na anatembea sana, energy iko sana. I have to say it was very, very good.
Naam, shukrani sana. Na pengine kabla sija kuacha lazima nikuulize hili. Tunavyozungumza kutoka sasa kuelekea dabi ni muda mchache sana umesalia. Lini unakuja Tanzania kwa ajili ya dabi hiyo?
Mimi nakuja kwa Friday. On Friday afternoon I'll be there.
Ijumaa.
Tutagoja, yes, Friday. Juma, yeah? Na siku ya Juma, right?
Ni Ijumaa, ni Ijumaa.
Swahili yangu iko kidogo. Ijumaa, ya? Yo, siku ya Jumaa nakuja.
Ni Ijumaa, uko sahihi.
Yes, nakuja siku ya Jumaa. I'm already prepared. Mimi iko kwa prepare right now. Saidia mimi, nani Pilato? Nani Pilato ya game hii?
Yupo hapa na tulikuwa tunamzungumza sasa hivi, miongoni mwa waamuzi ambao wamekuwa bora sana, Ahmed Arajiga. Nadhani utakuwa unamkumbuka.
Ah, oh, good referee, good referee. Yeah, very good referee.
Mwamuzi mzuri.
Yeah, yuko referee mzuri sana. So tugoje tuone. I expect a very good game.
Shukrani sana Peter, tutapata wasaa wa kuzungumza mengi ukifika hapa Tanzania Ijumaa. Asante.
Asante sana. I cannot wait to be there. Salamia watu wote wa fans wa Simba, wa fans wa Yanga, wa fans wa Azam, wa fans wa NBC Premier League. Salamia watu wote wa Tanzania. Napenda sana watu wa Tanzania sana.
Aya, beauty, beauty, beauty. Hii ni miongoni mwa matukio makubwa ambayo Peter Otai aliwahi kutangaza. Ni miongoni mwa watangazaji wa Azam TV ambao wamekuwa wakitangaza lugha ya Kiingereza kwenye mechi zote kubwa ambazo huwa zinaruka hapa kwenye kisimbuzi cha Azam. Lakini si peke yake, nimekuambia kwamba Azam Media Limited tayari wameshaweka hadharani watangazaji watakaohusika kwenye mchezo huo. Huyu ni kwa upande wa lugha ya Kiingereza Peter Otai, lakini kwenye lugha ya Kiswahili Alwatan Ramadhan Ngoda, huyu ni miongoni mwa ambao watahusika kwa kiasi kikubwa kwenye kukuletea burudani hiyo ya soka, na muda huu anazungumza na mwenzangu Hassan Mvula. Sasa hapa wamekutana lejendari wa utangazaji wa kabumbu Tanzania na kizazi kipya cha utangazaji wa kabumbu Tanzania. Na pasina shaka hata wewe pia uliwahi kutangaza mechi kadhaa dabi miaka kadhaa huko nyuma. Pasina shaka miongoni mwa maswali yako ambayo nitatamani kusikia kutoka kwako ni upi utofauti wa enzi zenu mkitangaza dabi na hizi za sasa za kina Ngoda. Karibu.
Asante. Ni kweli Kenneth Moses, ni kwamba awali nimebobea kidogo kwenye matangazo ya mpira, lakini teknolojia ya habari na mawasiliano ilihama rasmi mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka 2012. Hapa tulishuhudia kuhama kutoka kwenye analojia na kuingia kwenye dijitali, na ni dhahiri kwamba vijana wengi walianza kuchangamkia hizi fursa na baadhi yao walikuja na mbinu mpya, hata mbinu za utangazaji pia zilibadilika. Ramadhani Haruna Ngoda ni miongoni mwa vijana wa sasa waliokuja na ubunifu Na mbinu tofauti tofauti za utangazaji, ambaye hii leo basi tuko naye hapa. Ngoda, vipi joto la Kariakoo Derby limeshaanza kuingia?
Joto limeanza kuingia na sio limeanza, joto linaendelea kupanda. Unajua ni joto ambalo hakuna yoyote ambaye linamkwepa. Yaani mtu yoyote ambaye anahusika kwenye hii dabi lazima ile joto limguse.
Naam.
Yani kama unavyoona mashabiki joto linapanda, kwa wachezaji wenyewe joto linapanda, kwa makocha wanawaza waingieje kwenye mechi hii, lakini pia hata nchi kama nchi yani inafikiria kwamba hii siku itakushaje, kwa sababu kiukweli ni siku ya kipekee katika mpira wa Tanzania. Kwa hiyo joto haliepukiki, yani joto linapanda kila uchao.
Ni dhahiri kwamba hii ni dabi yako ya nne sasa unakwenda kutangaza. Siku ulipotangaza dabi yako ya kwanza kabisa ilikuwaje?
Kiukweli dabi ya kwanza ilikuwa tofauti sana na dabi hii ambayo nakwenda kutangaza ya tarehe 8, kwa sababu dabi ya kwanza nakumbuka nilikwenda kutangaza Zanzibar, ilikuwa ni fainali ya Kombe la Mapinduzi na ni dabi ambayo zilikutana hizi timu, na ilivyo bahati ama isivyo bahati mechi ilimalizika bila kufungana. Lakini maandalizi ya jinsi nilivyokuwa najiandaa kwenye dabi ya kwanza ni maandalizi ambayo yalikuwa tofauti kidogo, kwa sababu nilikuwa nakwenda kufanya kitu ambacho sikuwahi kukifanya kwenye career yangu ya mpira, ya kutangaza mpira. Tangu nimeanza kazi rasmi Azam TV ya kutangaza mpira, ndio kwa mara ya kwanza nilikuwa napewa dabi ya Kariakoo. Na ilikuwa ni dabi ambayo sio ya kwenye ligi kuu, ni dabi ambayo ilikuwa ni ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwenda kudeliver kitu ambacho kwanza hakita disappoint watu ambao walinipa hiyo dhamana, lakini pia nilikuwa sitaki kwenda kuwa disappoint mashabiki wangu ambao walikuwa wanaamini kwamba Ngoda akiwa kwenye matangazo tunafurahi, tuna enjoy, kuna vitu ambavyo tunavipata. Kwa hiyo nilikuwa najaribu ku maintain kila kitu kiwe katika eneo lake. Kwa hiyo maandalizi niliyafanya makubwa sana, nilikaa chini nikatulia, niliconsult watu wengi sana. Kumbuka kipindi hicho bado akina Kaijage wapo hapa, bado akina Charles Hillary wapo hapa, Kamarada Barwani Muhuza na watu wengi ambao najua kabisa kwamba ukongwe wao ungeweza kunisaidia kitu, na ni watu ambao kusema kweli mpaka kesho huwezi kuwaacha unapokwenda kufanya kitu kikubwa kama, kwa sababu wao tayari wameshafanya ama wameshashuhudia dabi hizi nyingi sana miaka ya nyuma. Kwa hiyo dabi ya kwanza kikweli ilikuwa na pressure kubwa, ilikuwa na joto kubwa, na ni dabi ambayo ilinilazimu kutuliza akili kweli kweli ili niweze kufanya kitu ambacho walionipa ile dhamana walikuwa wanategemea kutoka kwangu.
Dabi tatu si haba na unakwenda kwenye dabi ya nne. Unaiona dabi hii ina tofauti gani na ile ya awali na ya pili pengine na ya tatu?
Katika dabi tatu ambazo nimetangaza, ni dabi moja tu ndio ilikuwa ya ligi kuu. Ni dabi moja ambayo ilikuwa ni ya ligi kuu na pia ilimalizika kwa suluhu. Dabi nyingine ambayo nilitangaza nakumbuka ilikuwa ni kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, kwenye fainali ya Ngao ya Jamii. Na ni fainali ambayo pia kwenye dakika 90 ilimalizika bila goli na ilimalizika kwa suluhu na Simba akaenda kushinda kwenye mikwaju ya penalty. Lakini kikweli nikwambie Mvula, kama kuna kuzoea basi tungezoea chumvi ambayo tumeanza kula tangu tukiwa watoto. Lakini kazi hauwezi kuizoea. Hii mechi haizoeleki. Yaani haizoeleki. Hakuna namna ambayo unaweza ukafika ukasema hii mechi nimeshaizoea bwana, nakwenda zangu pale nikiwa nimekaa nimevaa zangu koti langu, nitafika pale nitafanya kazi, si nishatangaza nyingi. Ni mechi ambayo haizoeleki. Na sio kama ni mechi ambayo haizoeleki kwa mtangazaji peke yake, hakuna wa kuizoea hii mechi. Kuna watu ama kuna wachezaji ambao wamecheza dabi nyingi sana hizi za Kariakoo. Walikuwa hapa kina Erasto Nyoni, Mkude kipindi kile ilikuwa, yani ni watu ambao wamecheza dabi nyingi, lakini inapokuja kwenye dabi ukiwauliza bwana, dabi si ushazoea, wanakwambia sio kweli. Yani kila dabi huwa ni dabi.
Umejipambanua kivyako, umekuja katika staili yako, ni mmoja kati ya watu wenye matumizi mazuri ya maneno ya Kiswahili. Wataraji nini wapenzi watazamaji katika dabi hii, katika neno jipya ama kipi ambacho umejiandaa nacho?
Umezungumza vyema sana na nashukuru Mungu kwamba ni kitu ambacho nimekuja nacho kinanipambanua na watu wanakipenda. Sasa kama watu wanakipenda, Waarabu kuna maneno ya Kiarabu wanasema faanzilu nasa manazilahu, yani wape watu kitu chao ambacho wanakipenda hicho kitu. Sasa ni waahidi tu watazamaji na mashabiki wote wa ligi kuu ya NBC, dabi ya tarehe 8 watakuja kukutana na kitu kipya, Si kwa upya kwamba hawajawahi kukisikia, lakini kitakuja katika namna ya kipekee sana, na naamini ni dabi ambayo itaacha alama na kuna kitu ambacho kitazungumzwa hata baada ya dabi kumalizika, kwa sababu unajua kuna tofauti Mvula, unapokwenda kufanya kitu ambacho watu kuna sehemu nyingine watakiona. Hii dabi hakuna sehemu yoyote watu watakwenda kuiangalia zaidi ya Azam TV. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna mtu mwingine ambaye watakuwa wanamsikiliza zaidi yangu. So
Nikushukuru sana Ramadhani Haruna Ngoda, miongoni mwa watangazaji wa sasa wenye matumizi mazuri ya lugha ya Kiswahili. Kennedy Moses.
Naam, shukran sana Mvula. Pasina shaka naamini pengine katika kumbukumbu na nilivyomsikiliza hajawahi kutangaza goli kwenye open play ya dabi. Naam, ni Mvula huyo nikizungumza naye akiwa na Alwatan Ngoda wakizungumza kuhusiana na dabi, kwa sababu Ngoda ni miongoni mwa watangazaji ambao watatuletea matangazo ya moja kwa moja ya dabi ya Kariakoo.
Shukran.
Muda huu tutazame kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu za Azam TV TZ, Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter, lakini Azam TV Sports kule Instagram. Swali lilikuwa linahoji, kwa mwenendo wa mechi tano zilizopita za Yanga na Simba, timu gani unaipa nafasi kubwa ya kushinda mechi 8 na kwa nini? Swali lilikuwa linauliza hivyo. Tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kwenye ukurasa wa Instagram Azam TV Sports, swali lilikuwa linauliza hivyo na majibu ni haya. Huyu anaitwa Suke John kutoka Geita, anasema hapo 50 kwa 50, yeyote anaweza kutoboa, haijalishi amepita magumu kiasi gani. Dabi huwa haitabiliki, kikubwa dakika 90. Lakini George Ngumbi yeye anasema Yanga ina nafasi kubwa ya kushinda kwa kuwa ina wachezaji wazuri na wazoefu, na hii dabi, Mungu ibariki dabi hii. Haya bana, mambo ni mengi, lakini Athman Asmai anasema striker wa Yanga Dube ana historia ya kumfunga Simba, ila Simba hakuna hata mmoja mwenye historia ya kumfunga Yanga, so ushindi ni wa Yanga. Kwa mtazamo wake amemaliza hivyo, lakini pia tuangalie ukurasa mwingine umeandikwa nini na kipi ambacho kimeandikwa ni Facebook. Sasa Goligota Magabe yeye anasema wa GGM Unit Geita, anasema naipa Yanga nafasi kubwa ya kushinda kwani kikosi chao ni bora kuliko cha Simba. Hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja Yanga ni bora, ila endapo Yanga ikitangulia kufunga hiyo imeisha, na Simba ikitangulia Yanga hiyo imeisha, na dakika 45 zikiisha bila bila, basi ushindi ni wa mnyama. Young Sanga yeye anajiita hivyo, anasema kwa mechi tano za mwisho basi mimi naipa nafasi Yanga kwa sababu wenye hizo mechi tano ni timu pekee. Anasema anasema kwenye hizo mechi tano ni timu pekee ya ligi kuu iliyoongoza kwa upachikaji wa mabao. Anasema nisome kama Andrea kutoka Uturo Mbeya. Haya, lakini Emmanuel Nkui yeye anasema ni kweli timu zote ni bora sana tena sana, lakini Simba kwa msimu huu wapo vizuri sana na wamepoteza mechi moja tu, na kama refa angekuwa makini Simba isingeweza kupoteza siku ile mechi. Kibinafsi yangu anasema naipa Simba kushinda hiyo mechi. Haya, amemaliza hivyo, ni mtazamo wake, lakini tutazame pia ukurasa mwingine, na sasa ni X zamani Twitter. Profesa Mwamasinga anajiita hivyo, anasema dabi haina historia, mpira ni dakika 90 na kuna wakati unaisha kwa matokeo ya kikatili sana. Hii game ni sare, ina sare ya 1-1 au bila bila. Atakayezidisha uzembe kwenye defense yake ndiye atakayeumia. Profesa Mwanshinga amemaliza hivyo, Mwamasinga amemaliza hivyo kutoka kule Dodoma. Lakini Noah Kapindo yeye anasema toka Mwanjelwa Mbeya, anasema Simba na Yanga haitabiriki kirahisi, japo Simba anaingia kama underdog sababu kafungwa mfululizo mechi 4, hii inawatia hasira, kwa hiyo wamepania hii mechi, ngoja tusubiri matokeo yatakuwaje. Lakini karata yake anasema anaipa Yanga kulingana na quality ya wachezaji. Lenatus Mbasa anamaliza kwa kusema hivyo, anajiita rais wa Wapogoro Tanzania, anasema ukiangalia kwenye makaratasi utaweza kuona Yanga ina nafasi kubwa ya kutoa ubingwa, lakini uwanjani lolote linaweza kutokea. Wamemaliza hivyo, na pengine tusikie pia kidogo kutoka kwa Muro, kutoka hapa ulichokinasa ni kipi?
Ya, kuna wapo ambao wanazungumza trendi ya mechi 4 zilizopita za dabi hii ambayo Young Africans amekuwa mbabe ndani ya misimu hii miwili, lakini tunakwenda kwenye mechi mpya kabisa ambayo mambo mengi yamebadilika kutoka kwenye dabi iliyopita. Lakini zaidi sana dabi mbili za msimu huu ya Ngao ya Jamii pamoja na ya ligi ya mzunguko wa kwanza ilikuwa ina taswira tofauti. Kuna namna ambavyo Simba ambaye alikuwa msimu uliopita si mbabe sana kwenye moments nyingi za kiwanja, kuna vitu amevipandisha. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi itakuwa ni miongoni mwa mechi ambayo ushindani wake utakuwa mkubwa, kwa sababu timu moja imeongeza daraja lake wakati timu nyingine imeendelea kumaintain kile ilichokuwa kikifanya.
Naam, shukrani sana Muro, utapata saa pia mwingine wa kujadili mengi zaidi. Nikukumbushe, huu ni Mshike Mshike, usiondoke.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi, tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Kenneth Mkapa na wachezaji wa zamani wengine akiwemo mchezaji wa Simba Dua Said wametoa maoni yao kuelekea dabi ya Kariakoo, kila mmoja akielezea namna mchezo huo utakavyokuwa.
Lolote kwenye mpira linaweza kutokea, na Simba wamekuwa na mwendelezo wa kuimarika tangu walivyoanza na Fadlu. Alafu Yanga walikuwa na vipindi vigumu vya panda shuka panda shuka, lakini hapa nyuma kidogo katika michezo unaweza kusema mitatu na wenyewe kama wanaelekea kujipata hivi. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba mpaka kufikia hiyo Jumamosi mechi itakuwa nzuri na timu zote zitaonyesha uwezo wa hali ya juu, na ambaye atakuwa amezichanga karata zake vizuri atapata matokeo. Ingawa mimi kama mchezaji wa zamani wa Yanga, kwa vyovyote vile, kwa muono wangu naweza nikaipa nafasi timu ya Yanga kuweza kupata matokeo siku.
Unajua mechi ya Simba na Yanga haina show. Ni mechi ambayo hamna kupishana. Sasa wakileta zile zao za kampa kampa nani, kampa kampa nani, mpira unarudi nyuma. Nyuma wa mpira sio kama uruhusiwi kurudi, unaruhusiwa kurudi lakini kwa malengo maalum. Na tumeona kuna game moja alicheza Chemalon, akatoa pasi ya mbele ambayo alikuwa na uwezo wa kumpa pasi Hamza, lakini aliipiga ndefu, Kapombe akaongeza, nani akaja akamaliza. Kwa hiyo wafikirie sana kwenda mbele kulikoni kucheza katika eneo lao la 18.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nimekujuza kuhusiana na dabi na mengine mengi tuliyokuwa nayo hii leo. Hayo ni machache kati ya mengi, lakini tunakwenda mapumziko mafupi. Tutakaporejea, miongoni mwa yale ambayo tutakujuza ni pamoja na haya. Nyota wa LA Lakers LeBron James aweka rekodi mpya ya ufungaji NBA. Na mwanamichezo Samson Jackson waende kuendesha baiskeli kutoka Tanzania hadi Afrika Kusini. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses. Mashabiki wa klabu ya Yanga kutoka Dar es Salaam wametamba kuwachakaza watani wao wa jadi Simba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo Jumamosi hii Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kuhusu kuwafunga Simba kwangu mimi ni kawaida yangu, kwa sababu nina mdogo wangu nakumbuka kaanza form 1 mpaka kafanya mtihani wa form 4 Simba hajanifunga. Kwa hiyo kuhusu kumfunga ni kawaida yangu, sababu Wazalamu wenyewe tunakwambia walonda bwiga na ng'onzi uwe na kilonda. Tafsiri yake kwa wale wasioelewa maana yake ukitaka urafiki na nzi uwe na kidonda. Kwa mimi namtaka Simba, timu nayo.
Hiyo siku ya tarehe 8 mimi naua. Siogopi, si mnyama, mnyama wa kazi yao polini. Sisi Yanga kwetu Jangwani hapo mjini kabisa. Hao wenyewe mizigo yao yote wanapeleka hapo Jangwani. Huoni kama sema maarufu kuliko wao? Kwa hiyo wajiandae tarehe 8, kichapo chao kiko pale pale.
Hawa jamaa tutawafanya kitu mbaya sana kwa sababu tuna kikosi kizuri. Kulia kuna Pacome, kuna Max Nzengeli. Shanielewa bwana? Kuna mtu mmoja anaitwa Dube. Huyo mtu kila mechi toka alipokuwa Azam lazima wakande wa jamaa. Akigusa mpira tu nyavuni, wanamjua. Umeona? Hata kama watajisaulisha vipi, sisi tunataka pointi 3, tunataka tuchukue ubingwa mara ya 4 mfululizo.
Lakini kikubwa pointi 3. Kwa sababu wao tumepishana pointi ndogo sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa atakayeshinda siku hiyo nadhani anaweza akatangaza ubingwa. Kwa hiyo ama bwana hawezi kukubali kufungwa mara 5 mfululizo, na mimi sikubali kuto kuchukua mara nne. Na mimi nataka nilipize kama walivyonifanyia wao.
Wakati hayo yakiendelea, kwa upande wa mashabiki wa Simba wamejigamba kwamba timu yao inaenda kulipa kisasi kwa watani wao wa jadi Yanga katika mchezo wa Jumamosi wa dabi ya Kariakoo.
Washajua kwamba sisi ni panchebegi yao kila siku, kwamba wakija wanatupiga wanaondoka, wakija wanatupiga wanaondoka. Kwa mwaka huu kwa tarehe 8 ya kesho kutwa hii, tunawatakia kila la heri, waamke salama wachezaji wetu, wawe na afya njema, wasipate majeruhi kwenye mazoezi huko, na uhakika tunawafunga.
Mimi nasema kwanza Yanga anifungi tena. Anifungi kwa maana ya kwamba Taratibu utaratibu aliofanya yeye kunifunga mimi mara tatu mfululizo, mara nne mfululizo, sintokubali nifunge tena mara ya tano, kwa sababu kwanza ninahitaji msimu huu niwe bingwa na siwezi kuwa bingwa bila kuhakikisha kwamba nakusanya pointi.
Hatukubali watufunge tena mara tano. Tuko vizuri na watu, uongezeko wa Mpanzu umeleta hamasa kwenye timu, kila mchezaji anajitoa na anacheza kama Mpanzu. Tunamwombea dua Mpanzu awe salama. Kwanza cha kwanza Mpanzu awe salama, Kibu awe salama, na golini tulisikia tuna majeruhi ya Kamara, tunamwombea vile vile dua mpaka ikifika tarehe 8 awe yuko vizuri. Najua nikiwa na watu hao huku na Mpanzu huku na Kibu golini Kamara, mbona wamekwisha?
Mechi ya tarehe 8 sisi tuna umuhimu nayo kuliko Yanga, kwa sababu kwanza sisi mechi ya kwanza walitufunga, na kama walitufunga mechi ya pili ni zamu yetu, inatakiwa na sisi tuwafunge. Na kabla ya hapo kwamba wao watambue sisi tukiwafunga wao tumeshamaliza milima yote, lakini yeye asuluhu kwetu sisi afanyeje? Lakini bado ubingwa hajachukua, ubingwa bado upo kwetu, na tunamwambia watu wa Yanga wasije na matokeo yao uwanjani, waje wakiwa timamu.
Tuendelee kuangazia mengine makubwa yaliyotokea hii leo. Klabu ya Ken Gold kutoka kule Mbeya ilikuwa na mchezo hii leo wa ligi kuu ya NBC ambao wamecheza dhidi ya Mashujaa ya Kigoma. Mchezo huu umemalizika kwa sare ya magoli 2-2. Taarifa zaidi na mwenzetu Kakuru Msimu kutoka Mbeya.
Jafari Salum Kibaya anawatanguliza Mashujaa, anauweka mpira katika net.
Ni sare ya kugawana alama kati ya wenyeji Ken Gold wachimba dhahabu wa Chunya hawa dhidi ya Mashujaa kutoka kule mkoani Kigoma maarufu kama Mapigo na Mwendo. Ni sare ambayo bado imeleta hisia tofauti miongoni mwa mashabiki na wapenzi wa soka hapa mkoani Mbeya.
Sare ya leo mimi imeniumiza, niwe mkweli, kwa sababu sikutaraji kwamba leo tupate sare, kwa sababu ni mchezo wa nyumbani ambao ni mchezo muhimu sana, ambao kwanza ulikuwa unaisogeza Ken Gold kutoka kwenye ile relegation zone kabisa kusogea mpaka nafasi ya 10 na ngapi pale juu ya Tanzania Prison. Sasa kupata sare si mbaya sana, lakini tunahitaji kukaza buti zaidi kusogea.
Sisi kama wakazi ya Mbeya hatuwezi kuifurahia, lakini tunaiombea timu yetu, tunaamini bado watapiga, watafanya kazi, wanaendelea kucheza na bado wana morali, tunaweza tukabaki ligi kuu.
Tulikuwa tunaweza kushinda tukakaza goli 2-1, lakini bahati mbaya imetokea matokeo wamerudisha 2-2. Bado mpira unaendelea, japo mpira unadunda. Tutarajie tuone mechi inayokuja inayofuata tuweze kupata pointi 3 ili tutoke chini kabisa, kwa sababu kwa matokeo haya bado ni hatari, pia ni mabaya kwetu.
Kulingana na baadhi ya wachezaji ambao nimefanya nao mahojiano, wanaamini bado wana matumaini ya kufanya vizuri kwa michezo takriban 7 iliyosalia kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Kauli zao zikiungwa mkono na msemaji wa Ken Gold Joseph Mkoko.
Naomba Mungu katika mechi zijazo, tukirudi after break, tukirudi tunaomba Mungu tuweze kupata matokeo dhidi ya timu zilizobaki ili tuweze kusalia katika ligi kuu. Kwa uwezo wa Mungu tunaamini tunaweza kubaki.
Kwenye mchezo mapungufu huwa yapo, lakini mapungufu mengi atakuwa ameona kocha. Kwa hiyo tutarudi sehemu ya uwanja, tutaweza kuyafanyia tena vizuri mapungufu ili kurudi imara.
Hatujakata tamaa, bado tuna uwezo wa kusalia kwenye ligi kwa namna yoyote ile, na mpira ndio ulivyo, unaweza ukapambana wewe ili uwe vizuri, lakini mwisho wa siku unaanguka kama leo tulivyoangusha alama 2. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ligi bado ni mbichi, bado michezo misaba, hakuna mtu aliyotangazwa kwamba ameshuka daraja, hakuna mtu aliyetangaza amekuwa bingwa, hakuna mtu aliyetangaza yupo nafasi ya 4. Kwa hiyo bado ligi ni mbichi na michezo inayofuata hatutaki kuwa ngazi ya watu kuwa bingwa ama hatutaki kuwa ngazi kwa watu kubakia kwenye ligi. Kwa hiyo tunakwenda kujiandaa kwenye uwanja wa mazoezi, tuna muda mrefu takriban mwezi mzima. Naamini mwalimu watakwenda kurekebisha mapungufu yote aliyoona katika michezo hii mitatu mfululizo tuliotoka sare.
Ni mapema sana kuitabiria Ken Gold kushuka daraja kunako mikiki mikiki ya ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2024-2025, na hii ni kutokana tu na kuwa na michezo 7 kibindoni na michezo mingine itapigwa katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine. Je, Ken Gold itaruka kiunzi hiki na hatimaye kuwaonyesha Watanzania kwamba ilifanya usajili wa kutosha kunako dirisha dogo la msimu huu? Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Tugeukie Azam FC sasa. Matajiri hao wa jiji Azam FC kesho usiku watakuwa kibaruani kuivaa Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa katika uwanja wa Azam Complex. Kocha mkuu wa Azam FC Rachid Taoussi na nahodha Lusajo Mwaikenda wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
In second time, we have making draw against Namungo. We have losing two points. We are now out of the cup. You have focus for the league.
And we have making meeting with the players because we know that we have talented players, good players, and we trust in them. But they must trust in themselves. We will support all the players. We know that they can do better than this. The players who have making big games against the big club can also come back immediately.
Tunawaheshimu Tanzania Prison na tunafahamu tunaenda kucheza na timu ya design gani, ni timu yenye kaliba ya kijeshi. Tunaamini kwamba tutapata mchezo wenye migongano mingi, na tukiangalia mwenendo wa timu yetu kwa sasa hivi ni tupo katika kipindi fulani kibaya ambacho tumekipitia hapo nyuma. Tumesare mechi tatu, na ukizingatia kwenye mchezo wa CRDB juzi tumetoka kutolewa dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo ninahitaji wachezaji ambao waliokuwa strong sana kichwani ili mradi kurudi katika njia tuliyokuwepo. Kwa hiyo walimu wetu na sisi kama wachezaji tunajitahidi kurudi katika njia hiyo ambayo inahitajika tuwepo ili mradi tuweze kupata kile ambacho tulichokizamilia katika ligi hii.
Kwa upande wa Tanzania Prisons, kocha mkuu wa timu hiyo Amani Josia na kiungo mshambuliaji Lambert Sabianka wamesema kuwa wapo tayari kuwania alama tatu hapo kesho dhidi ya Azam FC.
Maandalizi yetu kwa maana ya uwanjani yamefanyika vizuri, lakini tutawakosa baadhi ya wachezaji kutokana na sababu mbalimbali. Tutakosa, nafikiri tumekuwa na kipindi ambacho tunapitia kipindi kigumu kidogo kutokana na injuries zile ambazo tuko nazo kikosini. Unaweza kuona wachezaji wasiopungua 10. Huenda hiki ni kitu ambacho hamkifahamu, mnaweza kuwa mnaona timu ina struggle, natafuta reason, lakini nadhani tunakabiliwa na majeruhi hivi tunavyozungumza. Unaona kwenye upande wa ulinzi tunaelekea kuwakosa, tunawakosa. Kuna wale majeruhi wa muda mrefu na kuna wale majeruhi wa muda mfupi ambao wamejitokeza katika mechi mbili tatu. Lakini kwa kifupi tu, katika eneo la ulinzi, katika wale wachezaji waliosajiliwa katika season hii, hatutokuwa na Jamali Masenga, tutakuwa na Nurdin Chona, hatutakuwa na Wema Sadok, hatutakuwa na Jumanne Elfazili na Salum Kimenya.
Tumejipanga vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kwa kutegemea kwamba timu ambayo tunaenda kucheza nayo ni timu nzuri, ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri na professional wengi, lakini sisi tumeandaa kupambana kwa kadri sisi karata zetu ambavyo tunaenda kuzichanga vizuri katika mechi na Azam, ndivyo ambavyo tutaweza kuibuka na ushindi, kwa sababu sidhani kama kuna kitu cha kupoteza, kwa sababu tumeshapoteza sana, tumedraw sana na pia tumefungwa sana. Kwa hiyo sisi tunaenda kuheshimu Azam, lakini tunaenda kupambana kulingana na karata zetu ambazo tumeweza kuzichanga vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Na mbali na hilo tutazame lingine. Timu ya Namungo FC itaivaa Singida Black Stars kwenye mchezo wa ligi kuu NBC utakaochezwa hapo kesho usiku katika uwanja wa Majaliwa mjini Ruangwa mkoani Lindi. Makocha na wachezaji wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao.
Tumejiandaa vizuri kuwakabili Singida. Tunajua Singida ni timu aina gani, tunajua ubora wao, tunajua na wachezaji wazuri na benchi la ufundi zuri, lakini kubwa sisi tumefanya maandalizi mazuri toka tumerejea kutoka Dar es Salaam. Mimi naamini vijana wako katika hali nzuri, wana uwezo wa kupambana kesho ili kupata alama tatu. Kubwa vijana wanatambua nafasi ambayo tupo, tunapambana ili tutoke chini tulipo, lakini kubwa mimi nasema vijana wako katika hali nzuri kabisa, hatuna majeruhi hata mmoja. Mimi naamini kesho vijana wanasubiri tu muda ili wapambane ili wapate alama tatu.
Kwa upande wetu sisi wachezaji tumeyapokea maelekezo na mafunzo mazuri kutoka kwa walimu wetu. Kikubwa Mwenyezi Mungu atujalie tu afya na uzima, kesho tuamke salama, tuhakikishe kwamba tunayatimiza yale yote ambayo walimu wetu wametuelekeza katika mchezo wa kesho. Kila mechi kwetu sisi ni ngumu kulingana na mazingira ya ligi na ugumu wa ligi jinsi ulivyo. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, walimu wetu wamejitahidi kadiri wawezavyo kuhakikisha kwamba pamoja na ugumu uliopo kati tunapokutana na Singida Black Star, walimu wamefanya kazi yao vizuri. Kwa imebakia ni sisi tu wachezaji kuhakikisha kwamba tunayafanya na kuyatimiza yale ambayo wametuagiza.
Tuko wale wachezaji wote ambao niko nao wako available for selection kwa mechi ya kesho. So hii ndio jambo ambalo linanipa confidence kama coach, la kwanza. Na la pili, of course, tunajua tunacheza ugenini, so tutachukua zile tahadhari ambazo zinaeleweka katika mechi ya kesho. Of course tunajua Namungo katika hali yao ya kucheza nyumbani, of course tuna face a very direct team.
So tuna expectation yetu kuwa ile directness ya Namungo tutajiprepare properly that tuweze kustahimili haya muda wa mpito ili tuweze kuwa nafasi bora ya kushinda mechi ya kesho.
Ni mechi ambazo tunahitaji pointi 3 ili tuweze kujiweka salama zaidi katika zile nafasi 4 za juu. Na pia kwa upande wa mashabiki, sisi tunawaahidi kwamba waendelee kutusapoti kwa sababu sisi tunaelewa kwamba sasa hivi tuko kipindi gani na tunahitaji nini. Kwa hiyo waendelee kutupa dua zao ili na sisi tuweze kufanya vizuri katika mechi zetu hizi, ukizingatia katika mechi ya kesho, mechi ambayo ni muhimu sana. Namungo ni timu ambayo ina wachezaji wenye uzoefu, wenye experience na professional pia wanao. Lakini ukizingatia pia nao wako katika nafasi ambayo ni ya kutafuta kwenda kujiweka vizuri. Kwa hiyo mechi huenda lazima itakuwa ngumu kwa sababu kila mmoja anakuwa ameingia kwa malengo ya kwenda kupambania pointi 3. Hivyo tunaamini katika mechi ya kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia sisi tutaingia kwa tahadhari.
Huu ni MSHIKEMSHIKE, twende break, tutarejea. Usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni MSHIKEMSHIKE. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Tukielekea wananchi sasa, ambapo klabu hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya GSM Foundation imerudisha kwa jamii, na hii leo wamekabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 zitakazotumika katika ukarabati wa majengo ya hospitali ya rufaa ya Amana iliyoko Dar es Salaam. Tukio hilo ambalo limeshuhudiwa na Waziri wa Afya Jenista Mhagama ni mwendelezo wa juhudi zinazofanywa na klabu ya Yanga kwa kushirikiana na taasisi ya GSM kusaidia jamii hususan huduma za afya na elimu.
Klabu ya Young Africans ni klabu ya wananchi na muda wote imekuwa ikijikita kushughulika na kutoa burudani ya soka, lakini burudani hii ya soka haiwezi kuendana na jamii ambayo afya yake inatetereka. Tungeweza kubaki huko huko kwenye soka, lakini uongozi wetu uliona kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba klabu ya Young Africans inashiriki katika well-being ya wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla. Tuliona tuna kila sababu ya kutoka kwenye dakika 90 za mpira na kwenda kuisaidia jamii yetu kwa ukubwa wake. Tunaposhiriki kwenye matukio haya ya kijamii, tunaonyesha dhahiri ya kwamba tunaachilia mbali ile burudani tunayoendelea kuitoa kwenye football na kuileta sasa kwenye maisha ya kawaida ya kila siku ya Watanzania wenzetu. Na leo tumegusa eneo hili la afya ambalo ni muhimu sana. Huwezi kuwa na wanachama bora, huwezi kuwa na mashabiki bora kama afya zao zitakuwa zinatetereka.
Rais wa Yanga na mkurugenzi wa kutoka GSM, dadangu Faith, mpeleke salamu kwa mkurugenzi mkuu na wanayanga kwa mchango huu mkubwa ambao mmetupatia kwenye sekta ya afya kupitia hospitali hii ya Amana. Asanteni sana. Hakika tunawashukuruni sana. Mmesema ni juzi tu watoto 1000 wamefaidika na mchango wenu. Sasa hivi mna campaign ya kuhakikisha tunawahudumia na kuwatibu watoto wenye miguu yenye matatizo ili waweze kurejesha furaha zao.
Mwaka 2016 na 17 GSM Foundation walifadhili matibabu ya watoto zaidi ya 1000 wenye matatizo ya ugonjwa wa kichwa kikubwa. Lakini pia mwaka 2023 mkuu wetu wa taasisi, Rais mwenye ara ndogo, Ghalib Said Mohamed, wakati anasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, aliungana na hospitali ya Ocean Road na kutoa msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 130.
Naam, tuendelee kutazama mengine. Mwendesha baiskeli wa Tanzania Samson Jackson anataraji kuendesha baiskeli kutoka Tanzania hadi Afrika Kusini kupitia miji maarufu barani Afrika ya Lusaka, Zambia, Harare, Zimbabwe, Gaborone, Botswana na Namibia hadi Joburg, Afrika Kusini, lengo likiwa ni kuchangisha fedha za kuwasaidia watu wenye mahitaji maalumu wakiwemo wenye ulemavu. Hassan Mvula anaarifu zaidi.
Safari ya kutoka Dar es Salaam, Tanzania hadi Afrika Kusini kwa baiskeli Ni mwendo wa masafa marefu. Safari hii inategemea miji na barabara atakayopita. Ni takriban kilomita 3000 hadi 3500 kutoka jiji kuu la kibiashara la Dar es Salaam hadi Johannesburg, Afrika Kusini.
Mara ya kwanza kwa kufanya awareness ya long distance cycling. Kampeni ambazo zinafanyika ni za short distance ambazo zinafanyika kwa Tanga, Tabora na sehemu nyingine tofauti. Lakini kwa cross country itakuwa ya mara ya kwanza kwa umbali mrefu zaidi ya kilomita 6,000 kwa ajili ya kucreate awareness, kutoa elimu jumuishi juu ya watu wenye ulemavu na kuwasaidia kupata haki zao za msingi.
Haya ni makadirio ya wastani wa siku 30 hadi 40. Umbali unaweza kuongezeka hadi kilomita 4000 hadi 4500 endapo atafika moja kwa moja Cape Town, kwa kutegemea pia kasi ya uendeshaji wake, hali ya hewa na afya yake. Samson amepanga kupita pia katika miji maarufu ya Lusaka, Zambia, Harare, Zimbabwe, Gaborone, Botswana, Namibia hadi mji mkuu wa Afrika Kusini, Johannesburg.
Nitaendesha kilomita zaidi ya 6,000 kutokea hapa Tanzania mpaka pale Cape Town ambapo nitahitimisha kampeni yangu. Hivyo nitapita Zambia, Zimbabwe, Botswana na kisha kumalizia pale South Africa.
Ni dhahiri itamlazimu kutembea wastani wa kilomita 6,000 kwa siku 78, ambapo pia ni wastani wa kilomita kati ya 80 hadi 120 kwa siku. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, kama ilivyo ada, sasa tujiunge na mwenzetu Jamal Abbas Dodi ambaye ametembelea vijiwe kama kawaida yake, wanatembelea vijiwe mbalimbali ili kuzungumza na wapenzi wa soka kuelekea April 8 ama dabi ya Kariakoo Jumamosi hii.
Bila kuunganisha nyaya hivi moto wake mimi. Sawa eh? Utatumia radhi. Kwa hiyo mimi nachofanya hapa nagombanisha. Na ugomvi hata mwenyewe unajua utanishinda. Ukinishinda basi nakaa kichwa. Una penati 14. Una penati 14 na kadi moja ya njano, nyekundu njano. Na kadi moja nyekundu imefutwa. Wewe toa hayo majibu.
Kwanza 14 ilitakiwa kuwa ni ndogo.
Kila mechi penati.
Kihalali kabisa, kama tafsiri ya sheria 17 zingekuwa zinatafsiriwa vizuri, Simba ilitakiwa apate penalti 30 mwaka huu. Yaani kihalali sheria ile tafsiri 17 ingekwenda kutafsiriwa sahihi, Simba alitakiwa apate penalti 30 mwaka huu. Moja, ukiona timu inapata penalti nyingi, maana yake timu hii ina sifa ya kufika 18 mara nyingi. Kwa sababu penalti haitolewi nje ya 18. Penalti inapatikana ndani ya 18. Maana yake ubora wa timu, pressing yake inasababisha kuingia ndani ya 18 kila muda na kila wakati patikane. Tulia. Bingwa wa dunia. Bingwa wa dunia nani?
Argentina.
Amepatikana kwa njia gani?
Penalti.
Tunapozungumza penalti tujue moja, tunazungumzia kanuni za mpira.
Unazipataje? Unazipataje?
Unazipata baada ya mchezaji kufanywa madhambi ndani ya 18.
Hasa hayo madhambi ndo hao wanagoma.
Sasa kama anagoma akasomee sheria aje kufanya maamuzi wenye mamlaka kwa mujibu wa sheria 17 za mpira wa miguu walizozitengeneza. Sheria namba 5 inampa mamlaka muamuzi au refali pindi ndapo anapokwenda kuona kwamba kuna kosa limefanyika, yeye aliyopewa mamlaka anakwenda kufanya maamuzi katika kile ambacho alichokiona.
Mimi sina shida kuhusu penalty, ila nina shida kuhusu kadi nyekundu inayotolewa alafu muamuzi anashindwa kusema alitoa kadi nyekundu kwa sababu gani, na kamati inafuta kadi nyekundu alafu haielezei kama yule muamuzi amepewa adhabu gani, kwa sababu hapo kuna timu ambayo imedhulumiwa haki yake, kwa sababu kabla ya hapo mechi ilikuwa suluhu.
Mimi ndo mtu wa kwanza kuzikataa kadi mbili za Yanga kufutwa, na nikasema bingwa wa nchi kupatikana katika njia za halali. Leo wanakuja kuthibitisha kumbe kufutwa kwa kadi ni dhuluma.
Kwa hiyo wanakubaliana na mimi kwamba Simba kama alizuruma wao wanavyosema, kama alizulumu juzi, tukubaliane bingwa wa nchi alizulumu, kadi mbili zimefutwa. Moja kadi imefutwa na Coastal Union ya Tanga amepewa Lawi. Mbili imefutwa kadi na Prison. Na kama kufutwa kadi kubebwa kwa mtu, mimi nataka niwape watu story wa Azam TV wasikie, sio hawa vizuruda. Hawa wana mradi waongee tu waonekane, mimi natoa somo. 1965 ligi inaanza katika nchi mpaka 2020 na ngapi sasa hivi? 25.
Bana, kwa burudani zaidi weka karibu na kisimbuzi cha Azam. Mimi mwenyewe nilikuwa nimetulia hapa nafuatilia huo mjadala, nasema kweli hizo cheche. Tukamilisha na hili. Nyota wa LA Lakers LeBron James ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga vikapu 50,000 kwenye michezo ya regular playoff ndani ya ligi ya kikapu Marekani, yani NBA. James ambaye ni raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 40 hivi sasa alifunga vikapu 34 kwenye ushindi wa Lakers wa vikapu 136 kwa 115 dhidi ya New Orleans Pelicans leo alfajiri nchini Marekani. Mpaka sasa LeBron James amefunga jumla ya vikapu 41,871 kwenye michezo ya regular sessions, huku vikapu 8,162 akifunga kwenye michezo ya playoff, huku ukiwa ni msimu wake wa 22 ndani ya NBA. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, kabla sijaondoka nikukumbushe japo kwa uchache tuliyokuwa nayo kwenye muhtasari ni pamoja na haya. Naam, hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku, uwe na usiku mwema.